Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya saa 1:30 za jioni, huko katika nyumba ya walimu kwenye shule ya sekondari ya Mtanila katika kijiji cha Igangwe, kata ya Mtanila, tarafa ya Kipembawe iliyoko wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Mwalimu wa shule ya sekondari Mtanila anayefahamika kwa jina la Magwira Mkuta, huyo alifariki dunia baada ya kunywa kimiminika kinachodhaniwa kuwa ni sumu. Na chanzo cha tukio hili mpaka kufikia mauti ni kwamba huyu mwalimu alipatwa na msongo wa mawazo, na inavyodaiwa ni kwamba kabla ya ujio wa mbio za Mwenge kufika katika eneo hilo la shule hiyo ya Mtanila, marehemu alikabidhiwa fedha na ofisi ya TAKUKURU kwa ajili ya maandalizi ya kibao cha klabu ya TAKUKURU Rafiki Shuleni kwenye shule hiyo. Kwa hiyo baada ya kukabidhiwa fedha hizo, huyu mwalimu yeye aliweza kuzitumia hizo fedha, hakuweza kutekeleza majukumu yale ambayo alikuwa amepangiwa. Lakini pamoja na kutumia fedha hizo, hakuweza hata kutengeneza hata hicho kibao hadi Mwenge wa Uhuru ulipofika kukagua miradi na kuangalia klabu za wapinga rushwa katika shule hiyo na kubaini kwamba klabu hiyo haikuwa imetekeleza yale ambayo ilikuwa inahitajika. Hivyo baada ya hapo mwalimu huyu haijulikani sasa alikunywa kimiminika gani ambacho baada ya hapo kwenye nyumba alikuwa anaishi, wale watu walikuwa wanaishi nao vijana wale walianza kusikia huyu mwalimu akiwa na koroma kwenye chumba chake, na baada ya kuwaambia walimu wengine kufika pale kumchukua na kumpeleka kwenye hospitali ya wilaya Chunya, tayari baada ya kufika pale na kufanya uchunguzi ilionekana kwamba tayari amekwisha fariki kutokana na hicho kimiminika alichokuwa amekunywa. Kwa hiyo tutoe radhi tu kwamba watu wasichukue maamuzi magumu kama haya, na hii nayo inaonekana kwamba huu msongo wa mawazo imekuwa ni tatizo katika jamii. Kwa hiyo alitakiwa apate ushauri ni nini afanye kuliko kuchukua maamuzi magumu kama haya, kwa sababu alikuwa bado ana nafasi ya kuweza kupata ushauri, na kama ni kibao angeweza kutengeneza na kikawepo, lakini kwa sababu amechukua maamuzi haya, nitoe rai tu kwa wengine ambao wana mawazo kama haya waache kujichukulia sheria hizi ambazo sasa wanabakiza familia inateseka bila sababu yoyote.